Jioni ya leo katika ufunguzi wa Sabato, ninatamani tujifunze kutoka katika kile kitabu cha maombi, kitabu cha Ellen White, na leo tutajifunza katika sura ya 83 kuanzia ile aya ya 3 katika lile toleo la Kiingereza, nguvu ipatikanayo katika maombi. Nguvu ipatikanayo katika maombi ndio somo la siku ya leo. Anasema mbaraka mkubwa ambao Mungu anaweza kuwapatia wanadamu ni roho ya juhudi katika kuomba. Mbaraka mkubwa kabisa ambao Mungu anaweza kuwapatia wanadamu ni roho yenye bidii katika maombi. The greatest blessing that God can give to man is the spirit of earnest prayer. Anaendelea kusema mbingu yote imefunguliwa wazi mbele ya mtu wa maombi. Yaani katika vitu vyote, mibaraka yote inayoombwa, mibaraka ya mali, mibaraka ya utajiri, mibaraka ya afya, mibaraka mingine yote inapatikana katika ufunguo wa maombi. Baraka zote zimefichwa katika roho yenye bidii katika kuomba. Anasema all heaven is open before the man of prayer. Mbingu yote iko wazi mbele ya mtu wa maombi. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaleta majibu ni mtu mwenye bidii ya kuomba. The ambassadors of Christ will have power with the people after they have with earnest supplication come before God. Kwa hiyo anachokisema hapa ni wale mabalozi wa Yesu Kristo watapata nguvu. Kama wewe umeamua kuwa balozi, umeamua kuwa wakili wa Mungu, kitu cha kwanza kinachokuletea nguvu ni maombi. Na ukishaomba, anachosema utapata nguvu. Hii ninasoma katika kile kitabu cha maombi ukurasa wa 83 aya ya 3, lakini pia unaweza ukaangalia The Review and Herald iliyoandikwa tarehe 20 Oktoba 1896. Anasema nguvu na neema vinapatikana katika maombi. Strength and grace can be found. Strength and grace can be found in man of prayer. Nguvu na neema inapatikana katika maombi. Hakuna mahali pengine popote, kwa sababu unapoomba Mungu anakupa neema, unastahilishwa kitu ambacho ulikuwa ustahili kupewa, na ile neema ukishaipata unakuwa na nguvu. Kwa hiyo vitu hivi viwili vimefungwa katika maombi. Nguvu pamoja na neema, ufunguo wake ni maombi. Unaweza ukaona jinsi maombi yalivyo na nguvu. Bado tunaendelea na kile kitabu cha maombi, lakini pia unaweza ukaangalia kile kitabu cha The Adventist Home ukurasa wa 127 cha Kiingereza na kile kitabu cha maombi kinachoitwa Prayer ukurasa wa 83 aya ya kwanza. Leo nimeona tupite tu kwenye nukuu mbalimbali za roho ya unabii zinazohusiana na nguvu ipatikanayo katika maombi. Sincere love is to be the ruling principle of the heart. Upendo wa kweli unapaswa kuwa nguvu au kanuni inayoongoza moyo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho pia tunapaswa kumwomba Mungu tunapoendelea kufanya haya mambo, tumejifunza kwamba nguvu na neema inapatikana katika maombi, Lakini ukishakuwa na nguvu ya Mungu, ukawa na neema ya Mungu, moyoni mwako utatiririka upendo wa kweli. Na ndipo sana nasema laiti kama nguvu tunazozitumia kwa kuongea mambo ya kawaida zingetolewa katika maombi, tungepokea nguvu ya kiroho na ungekuwa ni wimbo mzuri sana wa moyo wako kwa Mungu. Mungu anataka kitendo cha sisi kutumia muda mwingi katika maombi. Roho ya unabii inasema ni wimbo wa moyo kwa Mungu, ni wimbo wa mtu kwa Mungu. Mungu anafurahi sana jinsi ambavyo tunadumu katika kuomba. Anasema katika kitabu hiki cha Shuhuda za Kanisa, lile gombo la pili, ukurasa wa 434 na 435, anasema maneno haya: if strength spent in talking were devoted to prayer, kama nguvu tunazozitumia katika kuongea zingekuwa zikitolewa katika maombi, you will receive spiritual strength and would make melody in your heart to God. Ungepokea nguvu nyingi na nguvu hiyo ingekuwa ni wimbo wa moyo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho nimejifunza na naomba Mungu anisaidie, ni muda wa kuongea na Mungu. Hii ilimpa Danieli ushindi. Hii inapunguza maneno, hii inapunguza mashindano. Ni vitu vya muhimu sana katika maisha yetu tunavyopaswa kumwomba Mungu atusaidie usiku na mchana. Iko siku tu atajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki hapa ni kitu cha muhimu na nimeona nipitie hizi nukuu ili kwamba tuweze kupata nguvu ya kusogea mbele ya kiti cha enzi na kukikabili kiti cha rehema kwa ujasiri wa kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu anasema maombi huongeza nguvu za kiroho. Ukiona una tatizo la nguvu za kiroho, kwa sababu utajiona tu kwamba kuna namna fulani, wakati fulani ulikuwa una nguvu nyingi za kiroho, lakini unaona umepwaya, mpaka utasikia watu fulani wanasema wakati fulani kwa kweli nilipokuwa labda nikifanya shughuli fulani kanisani, nilipokuwa nikiimba, nilikuwa nina nguvu nyingi, lakini kwa sasa naona nguvu hizi zinapungua. Anasema prayer brings increased spiritual strength. Anasema Ellen White. Anasema wale wanaomtafuta Mungu katika maombi ya faragha, wakimwambia Bwana mahitaji yao na kumwomba Bwana msaada, hawataomba bure. Yaani kitendo cha kuomba hata dakika 3 usikichukulie ni bure. Ninasoma katika kitabu hiki ambacho ni hiki kitabu cha maombi, na nasoma ule ukurasa wa 82 aya ya kwanza. Unaweza kwenda kukitafuta, kinaitwa Prayer na kinapatikana, habari inayosoma inapatikana katika sura ile ya 82 aya ya kwanza. Anasema those who seek God in secret, telling the Lord their needs and pleading for help. Wale wanaomtafuta Mungu faragani, wakimwambia Bwana mahitaji yao na wakimwomba Bwana msaada, will not plead in vain. Hawataomba bure, Bwana atawajibu. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo anasema uingie katika chumba chako cha siri, umuombe Baba, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siri iliyopo. Hii ni siri kubwa ambayo tukielewa inaweza ikatuokoa. Anasema kadiri tunavyomfanya Kristo kuwa ni rafiki yetu wa kila siku, tutahisi kuwa na nguvu zisizoonekana katika ulimwengu wa roho zikituzunguka. Anasema you shall feel that the powers of unseen world are around us. Utaona zile nguvu ambazo zipo katika ulimwengu usioonekana zinakuzunguka. Unamkumbuka yule mtumishi wa Elisha, mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa nani yule jamaa? Gehazi. Alikuwa anaitwa Gehazi. Siku moja wakati majeshi ya Washami yamezunguka makao aliyokuwa akiishi nabii Elisha, na asubuhi na mapema Gehazi alipotoka nje akaona tishio la askari wa Washami, lakini kwa sababu ndani yake alikuwa si mtu wa maombi na alikuwa hana access ya ukaribu na Yesu Kristo, hakuweza kuona ulinzi Mungu aliyouweka kuzunguka nyumba ya nabii Elisha. Gehazi akaogopa sana, akaondoka, akamkimbilia Elisha, akamwambia, Bwana, mambo yetu ni magumu, tumezungukwa na jeshi la Washami. Na jeshi la Washami lilikuwa ni jeshi hatari, kwa sababu kama kuna majeshi yaliyokuwa hatari ni majeshi ya Syria kwa wakati wao, na kama kuna taifa lililokuwa likiitesa Israeli lilikuwa ni taifa la Ashuru. Kwa hiyo Washami walivyokuja, Gehazi akiwa katika kuogopa alivyokuwa anaogopa, akaenda kwa Elisha. Elisha kwa kujidai kabisa, kwa sababu anaye Mungu, anamwambia usiogope, walio pamoja nasi ni wengi kuliko hao uliowaona. Ndipo Elisha kwa ujasiri, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi, ni mtu wa Mungu, akamwambia Mungu, ninaomba umfumbue Gehazi macho. Ndipo alipomfumbua Gehazi macho, kumbe kila askari wa Washami yuko chini ya askari wa mbingu, yuko chini ya malaika, yuko chini ya kerubi, amekamatwa na majeshi ya mbinguni. Na hii ndio hii anayoisema mtumishi wa Mungu, anasema as we make Christ our daily companion, we shall feel that the powers of unseen world are all around us. Kadiri tunavyomfanya Yesu Kristo kuwa rafiki yetu, tutahisi kwamba nguvu za ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa utakatifu wa Mungu umetuzunguka. And by looking unto Jesus we shall become assimilated to his image. Na kwa kumwangalia Yesu Kristo kila siku, kwa kumtafuta Yesu Kristo kila siku, tutageuzwa na kufanana naye kabisa. Kwa hiyo zile nguvu zilizoko ndani ya Yesu Kristo zitakuwa ndani yetu. Na yeye mwenyewe wakati anaondoka hapa duniani alisema, naam, mkiniamini nitakapoondoka mtafanya mambo makubwa kuliko hata haya niliyofanya. Yesu Kristo mwenyewe anawaahidi wanafunzi, na wale wanafunzi wanaoahidiwa ni mimi na wewe. Kitu kinachotusumbua hapa duniani mpaka sasa ni ukaribu wetu na urafiki wetu na Yesu Kristo. Tumekuwa vuguvugu mno kama jinsi Laodikia ilivyo, na tunashindwa kutambua wapi pa kukanyaga. Mjumbe wa Mungu anasema kwa kutazama tunabadilishwa, na ukimtazama Yesu Kristo anasema the character is softened, refined and enabled for the heavenly kingdom. Unapomtazama tu Yesu, tabia yako inalainishwa, hauna moyo wa ugumu tena wa kukataa mambo, alafu unakuwa refined, unatakaswa na unawezeshwa na ufalme wa mbinguni. Na matokeo ya muunganiko wako na fellowship yako na Mungu itaongeza utakatifu na utapendwa Kama vile Daniel alipokuwa mtu wa maombi sana, mpaka mbingu zikamtuma Gabrieli, na Gabrieli anafika kwa Daniel, anamwambia, e Danieli upendwaye. Kwa nini Danieli anapendwa? Ni mtu wa maombi, mwelekevu wa moyo na asiyependa kujichafua. Hicho hapo ndicho kikubwa ambacho katika siku ya leo nimeona tujifunze jioni hii. Na tunapomaliza, ili sasa twende kwa ajili ya maombi, ninaomba nisome tena aya moja, alafu tutaingia katika maombi na tutakachofanya hapa ni kufanya maombi ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yetu kupitia maombi. Anasema, devote your mind to spiritual things. Keep your mind from dwelling upon yourself. Anasema kabidhi nia yako katika vitu vya kiroho na usiruhusu hiyo nia iishi katika nafsi yako, kwa sababu ikiishi katika nafsi yako utaona unaonewa, ikiishi katika nafsi yako utaona utendewi haki, ikiishi katika nafsi yako utanung'unika. Lakini ikiishi katika mambo ya kiroho utaonyeshwa mambo ya rohoni. Licha ya changamoto zilizopo utashinda, kwa sababu roho anakaa katika roho ya mtu iliyo na moyo uliopondeka. Mungu awabariki na tusimame.